Lakini bado tunaendelea.
Kwema kwema.
Mimi ni mzalendo wa kweli.
Kama kawaida tunaenda kulisongesha.
Na mgongoni bado tumechora tena leo. Tanzania leo umefupisha kidogo. Ya mgongoni umekaa.
Nimeweka Tanzania. Kama kawaida tunaenda kuwatembezea pumzi ya moto. Lengo letu ni kunini kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tutaendaje? Lazima tushinde leo.
Pressure ya mchezo uliopita ulitazamaje? Pressure ya mchezo uliopita dhidi ya Mauritania.
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu wale jamaa waliangalia mechi yetu ya mechi ya Burkina Faso. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, walizuia vizuri, waliweza kutuzuia kila eneo, lakini kwa ubora wa wachezaji wetu tukafanikiwa kupata ushindi, pointi 3 muhimu. Sasa hivi tuko juu, tunaongoza kundi. No doubt Stars kwamba na sasa hivi kwenye kundi lake iko namba 1. Kwa hiyo tunachoomba kwamba leo wachezaji wapambane zaidi ya mechi zilizoisha ili tuweze kufanikiwa kutunga hatua inayofuatia ya robo finali. Kwa hamna jambo lingine, jambo la msingi kwamba ni sisi wenyewe tu. Yaani sasa hivi shughuli imebakia kwetu sisi wenyewe mashabiki kuamua tufuzu au tusifuzu. Tutaamuaje sasa kuweza kujisogeza uwanjani kwa wingi, kuweza kuwapa support wachezaji wetu? Ndio jambo la msingi tulilobaki nalo sasa hivi. Kwa hiyo kama kawaida unavyoona mechi inacheza saa 2, lakini nimekuja mapema kabisa uwanjani. Kama kawaida Mustafa Ali tutatokea Ukonga Mombasa hapo. Unaelewa?
Saa moja tu.
Na Ukonga Mombasa sasa hivi nimekuja mapema hapa kama kawaida tunakuja kulisongesha. Yaani unapozungumza Stars ndio mimi sasa. Ukizungumza Taifa Stars ndio mimi mzalendo wa kweli. Mzalendo ambaye hana makando makando, mshabiki namba 1 ambaye hawezi kuzungumza vitu vya tofauti na mpira. Yaani kuhusiana, ukizungumza Stars niko kwenye Stars tu. Vitu vingine vinafuatia baada ya mashindano ya chani kuisha.
Unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajafika katika viunga hivi?
Tujitokeze, hii mechi ya leo ni finali. Naweza kuzungumzia finali. Yaani finali maana moja kwamba kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine lazima tushinde leo. Kwa hiyo tukishinda leo maana yake tumejihakikishia 1000% sio 100. Yaani 1000% tushafuzu. Tunasubiri hata mechi ya mwisho tutaamua tuweke waandishi wa habari wacheze hata au watu wana hamasa, tutaamua sisi mechi ya mwisho. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu. Leo kuanza vijana wetu wafanye kazi kubwa, watumie nafasi. Wakipata nafasi watumie. Isije ikatukosti ikafikia kama utanikumbusha mechi moja 2010.
Tukiwaki tunasema tukishinda wakifungwa.
Unasema
Tukaanza kuvizia tukishinda wakifungwa, tukifungwa, tukishinda. Tunavizia matokeo.
hatuvizii, yani hatuvizii. Yani ili tusivizie kwamba tukifunga au akifungwa natakiwa tushinde leo. Najua kuna mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo isije ikatokea kama kuna timu moja ilitokea kule Uingereza, nakumbuka 2013 ilikuwa mechi ya playoff kati ya Leicester na Watford. Ilitokea Leicester wamepata penati, wakakosa penati. Muda ule walivyokosa penati wakaokoa, wakaenda kushambulia, wakaenda kufunga goli muda huo huo. Kwa hiyo sisi maana yake tutumie nafasi. Tusipotumia nafasi watakuja kutukosti sisi. Watakuja kutuadhibu mechi za mwisho. Mwisho wa siku tutakuja kutegemea afungwe fulani alafu wewe ushinde ndio ufuzu. Tusifikie huko.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, kama ulivyoshuhudia.